Yes, asante sana producer wangu nyuma ya kamera Last Please. Tuko pamoja katika Africa Site Broadcast YouTube channel. Leo tumekuja na madini. Madini mbalimbali, madini ya ukweli, madini ambayo yatakusaidia wewe kukutoa katika giza. Kuna watu wako gizani wanatafuta macho manne, sijui macho matatu, sijui macho sita. Ulipewa macho mawili na Mungu. Ila inachotakiwa ujue madini yako ili uweze kusurvive. Sasa naanza moja kwa moja. Kwa kila mtu ambaye amezaliwa ndani ya mwaka kuna mwezi. Kwenye huo mwezi kuna tarehe. Ninaanza na mwezi. Tarehe sigusi. Naenda na mwezi. Kama umezaliwa Januari, madini yako wewe yanaitwa garnets. Kuna red garnets na garnets zingine. Tafuta garnets kwa ajili ya wewe mwenyewe kujiweka safi, kujiweka sawa kuanzia Januari kuendelea mpaka miezi inayoendelea. Waliozaliwa Februari, tafuta madini ya amethyst. Amethyst itakusaidia, itakuweka good na utapendeza. Hata kama umevaa utakuwa bling, utakuwa unang'aa ukivaa madini ya amethyst kama cheni au pete au eleni, itakutoa sana. Kama umezaliwa mwezi wa tatu, angalia aquamarine. Kama utaweza kuyapata madini yanaitwa aquamarine, kwako wewe yatakuwa ni bonge la madini, ni madini mazuri kwako. Na kama umezaliwa mwezi wa pili, tafuta madini ya almasi au diamond. Wewe ndo madini yako. Usije ukaona kama ni ya ghali sana, ila hayo ndo madini unatakiwa kuvaa, au hayo ndo madini unatakiwa kuwa unayakubali na kuyapenda. Kama umezaliwa mwezi wa tano, tafuta madini yanaitwa emerald. Emerald kwako wewe ni bonge la madini ambayo yatakuwa ni madini mazuri kwako, yatakusaidia katika maisha na kusafisha nyota yako. Na kama umezaliwa Juni, tafuta madini yanaitwa pearl. Pearl kwako yatakuwa ni bomba na yatakupendeza sana. Hauna haja ya kuambiwa umependeza baada ya kuvaa magoldi, kumbe unavaa madini ya watu. Vaa pearl kama umezaliwa June. Na kama umezaliwa mwezi wa saba, Julai, tafuta madini yanayoitwa ruby. Ruby ndo madini kwako wewe, yatakupendeza sana utakapovaa pete, utakapovaa cheni, utakapovaa eleni, utakavyokuwa unapamba furniture zako, vitu vyako ukipamba kwa ruby, nadhani itakuwa ni bomba zaidi sana. Na kama umezaliwa mwezi wa nane, tafuta period. Madini hayo yanaitwa period. Kwako wewe yatakuwa ni madini safi na yatakupendeza vizuri sana. Na kama umezaliwa mwezi wa tisa, tafuta madini ya safaya. Safaya kwako wewe yatakuwa ni madini safi sana, bomba katika maisha yako na utayakubali sana. Na kama umezaliwa mwezi wa kumi, tafuta madini yanaita opa. Opa kwako wewe ndo madini bomba, madini bora, madini safi kabisa, kulingana na mwezi wako. Na kama umezaliwa mwezi wa 11, tafuta madini ya topaz. Topaz ndo madini yatakufaa sana kuvaa, kubling bling, kupendeza na kupamba vitu vyako. Na kama umezaliwa mwezi wa 12 Desemba, tafuta turquoise. Ni madini hayo jamani, ni madini ya vito. Ukiya Google utayaona, utayapata, na ukiyatafuta utaweza kuyamiliki. Na ukiyamiliki basi umemiliki nyota yako. Hutakuwa na haja ya kutafuta wachawi, waganga, sijui kwenda wapi. Utanyoka na mambo yako yatanyoka. Tafuta Africa Site Broadcast kwa habari zaidi, na kama unaweza tuendelee kucontact zaidi, niendelee kukupa mifumo na jinsi gani unaweza kujikwamua kwenye blanketi au giza nene ambalo watu wamejifunika hawaelewi, wanavaa madini sio yao. Unavaa madhahabu kumbe we sio dhahabu. Unavaa almasi kumbe we sio almasi. Natakiwa uvae madini yako. Kama chuma vaa chuma, silver vaa silver, kopa vaa kopa, au sio? Africa Site kwa ajili ya kututoa katika giza. Karibu tena.